Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub.
Waumini wa dini ya Kiislamu mkoani Katavi wamesherehekea sikukuu ya Eid-El Fitri kwa kuunga mkono mapendekezo ya baadhi ya wabunge ya kutunga sheria kali zitakazowawajibisha watu wanaojihusisha na vitendo vya ushoga. Shehe Mkuu wa mkoa wa Katavi Mashaka Kakulukulu akiwahutubia waumini wa dini hiyo katika viwanja vya Kashato mjini Mpanda amesema wamekubaliana kwa pamoja kuunga mkono hoja hiyo na wahusika wafungwe miaka 30 jela.
Lakini kupitia sikukuu ya leo ya Idi, sisi kama Waislamu wa mkoa wa Katavi tunawaunga mkono wabunge wetu, hasa wale ambao waliotamka wazi wazi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba sheria kali itungwe kwa hawa mashoga. Na sisi kama Waislamu wa mkoa wa Katavi tunawaunga mkono. Ni kweli tunaliomba bunge litunge sheria kuhusiana na hawa mashoga. Tunafahamu kuwa sheria zipo na akipatikana shoga na ikathibitika kuwa yeye ni shoga, basi anafungwa sio chini ya miaka 30. Ndugu zangu Waislamu, vitabu vyote vya Mungu vimekushaelezea majanga haya. Hakuna kitabu chochote cha Mungu katika Taurati, katika Injili, katika Zaburi, katika Quran, vyote vimetaja madhara na mambo mabaya na adhabu kali ambayo inawapata wenye kushughulika na mambo hayo ya ushoga. Na sisi katika Uislamu na katika vitabu vingine pia nafikiri ipo hiyo, kama ambavyo walivyosema wabunge, na ndio maana sisi tunawaunga mkono kwamba wakipatikana mashoga wauawe, wakipatikana mashoga mahala popote wauawe. Na hiyo sio kauli inayotoka katika kinywa changu, ni kauli inayotoka kwenye kinywa cha mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kama hiyo haitoshi, amesema wanaiomba serikali itunge sheria nyingine kali kwa ajili ya kutokomeza janga hilo, huku akiwapongeza wabunge waliosimama kidedea kulishawishi bunge kutunga sheria hiyo.
Hapa haijamwacha Basha. Basha ni yule anayefanya, yule anayefanyiwa naye vile vile yumo, yaani yule shoga yumo na yule basha naye yumo. Kwa yule anayefanya, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye ni rahmatan lil alamin, ni rehma kwa walimwengu, lakini imefikia hatua kwa kuwa janga hili ni kubwa, pamoja na kuwa yeye Mtume ni rehma kwa walimwengu, imefikia hatua akasema faqtulil fa'il wal maf'ul bih, basi muweni yule mfanyaji na aliyefanyiwa, kama wabunge walivyokuwa wameomba wao bungeni kwamba wapimwe, na sisi viongozi wa dini tuko tayari kupimwa. Kama ni kupimwa, basi tupimwe ili ijulikane kabisa shoga nani. Ndugu zangu, vita dhidi ya ushoga sio vita ya serikali peke yake, ni vita yetu sote, wala sio vita ya viongozi wa dini peke yao, ni vita yetu sote, kwa sababu balaa litakapoteremka kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam litatukuta sote, hata sisi ambao tunasema kwamba sisi hatusemi mambo haya wala hatushughuliki nayo mambo haya, balaa hilo litatukuta.
Nao baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu mkoani Katavi, Hamisa Saburi na Idirisa Alimasi, wamesema vitendo vya ushoga vinasababishwa na vijana kujiunga katika vikundi viovu.
Nahisi masuala ya ushoga haya yamejikita katika ulimwengu au dunia ni kwa ajili ya makundi yasiyokuwa ya busara, uvutaji wa bange, ushawishi, utumiaji madawa ya kulevya. Hivyo vinapelekea kutuharibia familia zetu, kutuharibia wadogo zetu, kutuharibia dada zetu. Vile vile naomba na sisi ambao tumekemewa tusijikite sana kuwa na vikundi visivyokuwa vya lazima katika ulazima. Tuwe katika uchamungu ili tuepuke na mambo haya ya nani ya ushoga.
Katika hotuba ya leo ya Idi nimemsikiliza shehe wa mkoa Mawaidha aliyotoa kama mimi mzazi yameniingia, na nilikuwa naishauri serikali ifuatilie hasa katika watoto wa kike na wa kiume pia. Hata sisi pia wazazi tunapokuwa nyumbani, natakiwa tuwape darasa watoto wetu tukiwa kama wazazi kuhusiana na haya mambo ya ukatili, kwa sababu watoto wetu wanafanyiwa ukatili. Ila mzazi ukiwa mstari wa kwanza kwanza kufuatilia kwanza matatizo ya mtoto wako, pia ikiwa hata mwalimu au sehemu za ibada, inatakiwa viongozi na wenyewe waweze kufuatilia hilo swala la ukatili wa kijinsia.
Kutoka mkoani Katavi, Mary Clemens, Mwananchi Digital.